Kanisani kuna watu ambao wanakuja kwa machozi. Nilishawahi kusema mahali pengine ya kwamba njoo kanisani, na kanisani ni mahali pa machozi, sio mahali pa mapozi. Alafu kuna watu wengine Jumapili wanapokuja kutoka mtaa anakotokea, hatua zake ni za machozi. Mungu nisaidie, uende ukanijibu, Mungu ukakutane na haja ya moyo wangu. Anazungumza njia nzima anapokuja kanisani. Alafu kuna mwingine anapoamka sasa, huyu ambaye ni wa mapozi, huyu anayekuja njia nzima anaongea peke yake ni wa machozi. Huyu mwingine anayekuja sasa wa mapozi, sijui nitaonekanaje leo. Yaani kuanzia kwenye kioo nyumbani anajiangalia, ameshabadilisha. Kuna watu ambao kabla hawajaja kanisani wamevaa nguo tano ndio waweze kuja kanisani, na hasa waimbaji wa kwaya. Pale nikisimama kwenye stage, mguu utaonekana kweli mguu. Sasa wewe tuache. Wewe unayekuja kutuonyesha miguu hapa, sisi tunakuja na machozi yetu. Utaendelea kubaki hapa na miguu yako, lakini sisi tutaondoka na neema ya Bwana. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Wengine viatu. Na ukishaona una roho la kubadilisha nguo mara tano huko chumbani kwako, si unajiona? Halo, hebu punga na mimi. Si unajijua? Uji cream umalize, uangalie kioo cha mbele, uangalie na cha nyuma, umalize. Sijui ufanye hivi, uvae viatu hivi uondoe, uvae vingine uondoe, uvae hivi. Alafu ufike kanisani kwa makusudi uchelewe, uanzie kule nyuma na kokoko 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 mpaka ufike hapa mbele, ukae tena kwenye kiti. Wengine ndio kama hivyo wanakuja nusu uchi kabisa, unajua kabisa huko nusu uchi, na wewe unakuja kanisani fulani anione. Wengine wanakuja kuchuna mabuzi, wengine wanakuja kuleta, kila mtu ana namna yake ya kuja. Lakini mimi ningekushauri njoo na machozi kwa nyumba ya Bwana. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo huyu mwanaume alikaa kwenye hiyo madhabahu, the same madhabahu, alikaa zaidi ya miaka karibu 20, lakini nothing done. Akafa na stress ya madeni. Ila kuna mwanamke mmoja mjane alikuja siku moja hapo hapo akafanyika kuwa bilionea. Hayo makofi hayatoshi. Mtikise jirani yako, mwambie hii madhabahu inalipa, ni namna gani unavyokuja. Tatizo sio madhabahu, tatizo ni wewe unakujaje hapa kwenye hii madhabahu. Kama unakuja kipozi, Mungu naye anakuangalia kimapozi. Kama unakuja kwa machozi, amesema mimi nitafuta kila chozi katika macho ya watu wa Mungu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.